Kaleta wapangaji.
Wapangaji kwenye chumba hiki. Hebu sogea hivyo. Ehe.
Kumbe mama umetuchomanisha tu hiki chumba kina wapangaji. Basi naomba tuondoke, tuondoke, tuondoke mke wangu.
Yeah.
Nisikilize sasa. Kichwani mwako toa kabisa swala la mimi kuhama hapa. Kodi silipi, halafu sihami. Mimi ninataka uloge sasa.
Aha, kwa hiyo wewe ndo mzee Kasunga uliyejenga nyumba hii, si ndio maana yake?
Sana ndo mimi, ndo mimi. Msumbufu sana we mama we.
Ah, ah, aya, ukidaiwa kodi ya nyumba unaanza kusingizia unarogwa.
Mchawi sana we mama. Hebu twende. Sihami sasa. Sihami.
Maana yake ni hiyo.
Sihami sasa.
Nilipe sasa kodi yangu,
Silipi kodi halafu sihami.
na utalipa, na kuhama utahama, na maji hamta yachota.
Sasa mke wangu, nataka kuzungumza na wewe sasa hivi, na ndio maana nimekuita hapa tuzungumze moja mbili tatu, maana kuna vitu vinakuwa vinazunguka hapa hapa ndani, mimi sivyoelewi kiufupi, yani nakuwa sielewielewi shida ni nini na tatizo ni nini. Nimekuwa na wewe muda mrefu sana tangu tuoane, sasa hivi miaka imekuwa mingi, lakini kwa hivi karibuni kuna mambo yamebadilika sana juu ya wewe. Unakuwa ni mtu ambaye nikiuagiza kitu haufanyi au utekelezi, yani unakuwa ni mtu ambaye hata mimi nashindwa kuelewa hivi vyote vinasababishwa nini. Unajua, nilijaribu kukaa kimya, labda tu ni hali tu ya mtu ambaye inaweza ikampata, lakini imefikia mpaka hatua sasa nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua nikuulize shida ni nini, maana ukiangalia mimi asilimia kubwa naajibika kama mwanaume. Unaona, ninapokuwa kazini napigania familia yangu na kupigania wewe na mimi na maisha ya baadaye kwa ajili ya familia yetu, lakini mwenzangu, hivi karibuni umekuwa hauko na mimi kabisa, yani haunipi sapoti, yani tulikuwa tunafanya vitu viwili kwenye kitu kimoja. Sasa inafikia hatua sasa nashindwa kuelewa kama msaada wako, mchango wako unakosekana kwangu, inanipa changamoto, maana kipindi cha nyuma hukuwa vile. Na kingine labda kama kuna tatizo ambayo nimesha kukosea mimi, si ungelizungumza pengine hata sasa hivi nafasi ya kulizungumza ili tofauti zetu hapa hivi ikiwezekana ziishie hapo hapa, turudi kuishi kama zamani. Na pia maisha hayatakiwi vile kama jinsi ilivyokuwa sasa. Unaona, mwanzo tumeanza vizuri, tumekuwa na maisha ya furaha, tumekuwa tukisikilizana, lakini haya maisha sasa hivi tunayoyaishi ni tofauti kabisa na mwanzo na tunakoelekea. Naona kabisa sidhani kama safari yetu inaweza ikawa nzuri sana, maana ukiangalia mimi naajibika kama mwanaume, lakini umekuwa tofauti kabisa jinsi na mwanzo ambavyo ilivyokuwa. Tatizo ni nini?
Ukiona mwenzio kanyoa, zako tia maji.
Maana umenitoa mkuku mkuku humo ndani, kuna tatizo?
Kweli jamaa wangu, mimi nimekuita kwanza, samahani sana kwa usumbufu. Unaona, mimi hapa kweli nina shida, nina tatizo. Unaona, kama unavyojua rafiki yangu, nimeamua kukuita wewe ili tusaidizane kwa vitu viwili. Unaona, pengine tunaweza ukawa na mawazo zaidi ya mimi kwa jinsi nilivyokuwa nimefikiria mimi. Kwa kweli mimi wito wangu kwako ni kunishauri kama jinsi unavyofahamu, nimekuwa na shemeji yako kwa muda mrefu sana, unaona, lakini hivi karibuni mke wangu amebadilika sana, unaona, mpaka imefikia hatua sasa nashindwa hata kumuelewa na nakosa cha kuamua cha kufanya ni nini, na ndio maana nimefikia hatua ya kukuita wewe angalau tusaidizane kwa moja mbili tatu, ili swala tuliweke sawa.
Sasa mimi hapo sijaelewa kidogo, amebadilika yani tabia yake unamaanisha labda pengine, yani hebu nieleweshe vizuri, maana pale aliyosema amebadilika tofauti na mwanzo, tabia yake imekuwaje? Yani labda
Kwanza mke wangu yani amekuwa ni mtu ambaye hataki mimi nimtume, Unaona, nakuwa naacha maagizo hayafanyiki jinsi inavyotakiwa, tofauti na kipindi cha nyuma. Unaona, vitu vingi anakuwa nafanya, nakuwa mimi sivielewi. Nikijaribu kutafuta sababu nakoswa, wala nikijaribu hata kuzungumza naye anashindwa kuongea chochote. Sasa nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Unaona, maana kiukweli napata shida sana, napata tabu. Sasa kama imefikia mpaka hatua ya kuwa namwagiza mimi kitu cha kufanya anashindwa kufanya, inakuwa haileti maana. Unaona,
Mimi nimekuelewa, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi hili nilijua toka mwanzo. Umeona? Kitu ulichokosea wewe ni kwenda kununua ng'ombe siku ya mnada.
Unamaanisha nini?
Yaani hicho tu ndo ulikosea. Ila laiti kama ungeondoka ukaenda kununua ng'ombe kwenye zizi la mtu, haya yote yasingekuwepo. Ila ulichokosea ni ile kwenda kununua ng'ombe siku ya mnada.
Sasa rafiki yangu umezungumza kweli, lakini umezungumza lugha kidogo inanichanganya. Hebu niweke sawa, unamaanisha nini?
Yaani maana yangu,
Yaani kama Mungu vile kukutana hapa.
ila mimi nitakusaidia kwa leo, tufanyeje?
Tuliache.
Ila tunakuambia neno la mwisho, usipende kununua bidhaa iliyotumika.
Unielewe tu nilivyokuambia. Hayo masuala mengine yapo tu madogo madogo. Kusema ukweli, sawa? Mi bana, kila nikikuona umekaa pale, yani moyo unapiga yani kata.
He, makubwa. Yaani kwa wanawake wote hao alafu unanitaka na mimi. Leo huyu, kesho huyu, jamani. Leo huyu unanitaka na mimi, alafu pia unajua kabisa mimi ni mke wa mtu.
Najua ndio maana nimekusemesha hapa, najua, lakini yule bwana akutendee haki kuwa na mimi uone burudani bana.
Kivipi
Huku ni sehemu ya burudani hii, achana na maneno mengi. Ukiona mwanaume anakuwa na wanawake wengi, anatafuta sehemu alipotokea.
wewe? Alafu pia mimi unajua ni mke wa mtu. Si ndio? Na mume wangu namjua vizuri kabisa. Alafu tena unanitongoza jamani.
Nalijua hilo, lakini mimi moyo wangu ulikutaka wewe, ndugu yangu. Yaani kuacha na masiala, mimi napenda nielewe basi, kwani najua una mume umeolewa, lakini nashindwa kujizuia sasa hivi. Yaani kwanza tungetumia muda mchache tu ili watu wengi wasione, sawa? Muda nao huwa ni mali.
Poa ya Mungu.
Wa vipi?
Inakuwaje mwana kama leo hapa fresh wapo.
Amani.
Amani. Sister, mambo vipi?
Safi.
Fresh. Niko alafu jamaa wangu hapa.
Umeelewa bana? Sasa naomba unielewe, mimi nakupenda.
Basi nitafikiria afu.
Achana na kufikiria hapa, ni swala kwamba okay, ili mimi roho yangu isuzike, wapi tutakaje pale? Yaani nikikuona umekaa hivyo, yaani mimi mwenzako hapa roho umefanya tukuchu. Yaani nakuwaza waza tu masaa yote. Kwa nini tu nimeamua leo tu nikwambie ukweli bana, mimi nakupenda. Najua umeolewa, hata mke wa mtu anapendwa jamani, mimi nakupenda. Nakupenda.
Okay, poa. Basi kesho jioni tukutane kule. Kesho eh?
Pale chini.
Eh, chote pale.
Saa ngapi sasa?
Jioni hivi saa kama saa 9 hivi.
Saa 9. Yeah. Ehe. Kwa hiyo mambo yameisha.
Aya,
Haya mama.
niko na kazi. Hata usijali, si nimeshafika tayari.
Tatizo sio kufika mama, tatizo muda.
Ah, Jamani.
Eh? Alafu mimi nishaka kuahidi kwamba nataka nikupende sana zaidi yani, sawa eh? Ili jamaa yako mwache. Sijui umenielewa hivi. Ukiangalia mahusiano yetu pia, unajua mimi ninapokuwa na wewe ninaenjoy na yani ninafurahi kabisa. Angalia na nywele kama hizi, sawa? Huyo mume wako anaweza akalipa kweli nywele kama hizi mama hizi eh?
Kwa nini unaongea hivyo?
Kwa sababu gani? Mimi nikupenda wewe hapa, na kila siku nakwambia kabisa, tulia, nisikilize, nataka nini. Wewe hutaki kula bata?
Nataka.
Sasa kama unataka kula bata, achana naye. Mimi unanibanabana kwenye utoto kama hivi, nakuwa sina uhuru. Yaani mtoto ulivyo tu, yani
Kwa hiyo sasa unaniahidi nini nikiachana na utanifanyia kitu gani?
nisikilize, nisikilize. Mimi nitakupa pesa kwanza nyingi, sawa? Halafu nitakupa pesa ukasuke nywele mara tano ya namna hii, yaani usuke msuko mmoja wa binti mmoja anaitwa nani yule wa Ulaya yule, nani yule Beyonce. Yaani utengeneze hivyo kwa sababu unafanana fanana naye wewe kidogo kasura.
Eti?
Sasa changamoto wewe haunielewi. Nikwambia njoo saa 9 unakuja saa 12, matokeo unanibana kwenye chocho ute. Shida nini? Shida nini?
Unajua sasa hivi bado niko kwenye mikono ya mtu jamani.
Fanya, tumia akili zako. Yule bwana hana hela, utapauka mpaka ukome. Sasa nisikilize, nipe allocation ya mwisho, lini tunaondoka na lini masuala yetu yanafanikiwa? Eh?
Hata usijali.
Kujali mimi ninajali kwa sababu unichelewesha muda. Mimi mwenzako ninakupenda, moyo wangu hapa umefanya kutu kutu, unaona? Sasa afu unaniweka kwenye chocho huku vipi? Mbona mimi mwanangu, yani sikuelewi kabisa, sikuelewi yani. Niambie kama issue imeshindikana, niambie.
Elewa rafiki yangu, kwa sababu ipi?
Ndio.
Maana nilienda kwa mzee, lakini mzee hakuniambia chochote, yani sijaona kabisa mpaka sasa hivi bado sijaelewa. Unaona jinsi ulivyoniagiza, yani naona kabisa hakuna kilichofanikiwa. Hii mishi iko vipi labda?
Sasa mbona mimi naona hakuna tatizo. Halafu yule mzee hanaga noma, labda alikuruka kivipi au aliwazia kutakuwa na mambo mengine.
Yani sasa tatizo yani mazingira haya sio kweli. Hebu ngoja kwanza, subiri. Babu yangu wakati ananifunza kutongoza aliniambia hivi, ukimwona mwanamke mzuri fanya hivi kwanza, unamuonja.
Unajua nazidi kuchanganya, yani kadri muda unavyoenda nazidi kuchanganyikiwa sasa.
Ila mwanangu, yule mzee ndo support, yaani yule mzee ndo kila kitu.
Sasa mbona hataki mimi kunisaidia sasa?
Wale ni wahenga, wamekuwa zamani, kuna muda hawawezi kukurupuka tu, umeelewa?
Hebu kwanza,
Unanifurahisha? Yaani unanishawishi hadi niachane na mume wangu.
jamani, achana naye, unachelewa. Mama vipi?
Basi hata sijali.
Kuna bata na vibata, yule hajui kutunza mwanamke. Mimi ndo fundi, mimi ndo fundi.
Umeona, maana wale kama umeelewa,
Mm.
ndio hivyo. Kisha pale.